Kama unaandika, andika mambo yatakayosababisha ndoa yako iwe na raha. Kama kuna kitu ambacho ni maombi yangu na ni shauku yangu, ni kutamani kuona ndoa za watakatifu zina furaha, ndoa za wateule zina furaha. Na kwa sababu hiyo ndio shauku yangu, Mungu amenipa haya mambo ambayo nimekuwa nikishirikisha ama nikiwafundisha watu ama wanandoa kwa maeneo tofauti tofauti. Na haya mambo ambayo tutayazungumza hapa ni mambo mepesi, mambo mepesi sana, lakini haya ndiyo ambayo yanaweza yakasababisha ndoa yako ikawa na furaha. Mungu anatamani ndoa zetu zijawe na nini? Na furaha. Yaani hiyo ndio shauku ya Mungu, ndio shauku ya Mungu. Na kama ni shauku ya Mungu, maana yake yeye ambaye ameianzisha ndoa, ambaye ni mwanzilishi wa ndoa, kama ana shauku kwamba ndoa zetu ziwe na raha, maana yake ni kwamba inawezekana kuwa na raha katika ndoa. Bwana asifiwe. Mungu ambaye ni mwanzilishi wa ndoa, kabla ya ndoa aliona hali ya Adamu, hali ya upweke, hali ya kukosa furaha. Ukisoma ile mistari 18 ukaendelea chini kidogo pale, utaona kwamba Mungu aliposema kwamba si vema mtu huyu awe peke yake, alianza kumletea Adamu wanyama, akawaleta mbele zake wanyama wote. Alafu akamwambia Adamu kwamba awape majina, awape majina. Na wakati anawapa majina, aone kama yuko atakayefanana naye, atakayemsaidia, atakayemuondolea upweke. Wanyama wakapita mbele ya Adamu. Adamu akawapa majina wote, kama unavyosikia wanyama leo wana majina wote wote. Adamu akawapa majina. Lakini mwisho Adamu akasema kwamba sijaona wa kunisaidia, sijaona wa kufanana na mimi, sijaona wa kunipa raha katika wanyama hawa. Wamepita wanyama wa kila aina, twiga, tembo, chui, pundamilia, si nani, paka, mbwa, wote wakapita. Hakuna hata mmoja aliyempa Adamu raha, hata mmoja. Na ndio maana leo tunaishi katika dunia ambayo imeharibika. Kuna watu ambao wanafunga ndoa na wanyama. Mtu anafunga ndoa na mbwa, anafunga ndoa na paka. Simeona hao duniani huko Yapo. Sasa wanafanya vile wakifikiri kwamba anaweza akapata raha, anaweza akapata amani, lakini matokeo yake anajikuta kwamba hapati raha yoyote, hapati amani yoyote ile, kwa sababu mpango wa Mungu ni mume na mke, kwamba mume na mke, mtu mume na mtu mke, wakishaunganishwa wakawa mwili mmoja, hao wawili wapeane raha katika maisha yao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa mimi na mke wangu Sara, kwa neema ya Mungu tumekuwa na wakati mara kwa mara wa kufundisha wanandoa, lakini pia tumekuwa na nyakati mara kwa mara za kushauri wanandoa. Tumekuwa pia na nyakati za mara kwa mara za kukaa na vijana na kuongea na vijana, kuandaa kwa habari ya maisha yao ya baadaye au maisha yao ya ndoa. Katika huu muda ambao tumekuwa nao mara kwa mara na wanandoa, mara kwa mara kwenye semina za ndoa, mara kwa mara kwenye counseling na wanandoa, tunaongea nao, tunawasikiliza, tunasikiliza changamoto zao na vitu vingine kama hivyo. Tumegundua kitu hiki.
Kwamba wanandoa na vijana wengi, wanandoa wengi na vijana wengi bado wana mtazamo mbovu kwamba haiwezekani. Bado wana mtazamo kwamba haiwezekani kuwa na ndoa yenye raha. Wengi wao wana mtazamo huo. Na kwa kugundua kwamba wengi wana mtazamo huo kwamba haiwezekani, haiwezekani, kuna kauli nyingi ambazo wamekuwa wakizungumza. Nitakutajia chache tu hapa ambazo tumekutana nazo. Mnakaa na wanandoa, mnazungumza, mnazungumza, unampa matumaini, mwisho wa siku anakuambia maneno kama haya. Tumekutana na kauli kama hizi, mtu anakuambia, mchungaji, wewe hujui tu, huyu mume au huyu mke wangu, huyu hawezi kubadilika kabisa. Mimi ndio namfahamu vizuri mchungaji. Wewe si unakaa naye tu kidogo hapa, mimi namfahamu mchungaji, huyu hawezi kubadilika kabisa. Kauli kama hiyo inaonyesha kwamba huyu mtu ameshajikatia tamaa na ameshajua kwamba haiwezekani. Kwa hiyo hata unapokaa naye kuongea naye, unaongea na mtu ambaye anaamini na anajua kwamba hapa tunapoteza muda, lakini haiwezekani huyu mwanamume akabadilika, haiwezekani huyu mwanamke akabadilika. Sasa mtu akishakuwa na mtazamo kama huo, usipong'olewa huo mtazamo, akaingiziwa mtazamo mwingine kwamba inawezekana, hiyo ndoa itakuwa ina matatizo miaka yao yote mpaka siku kifo kinawatenganisha. Lakini kauli nyingine ambazo tunazisikia na huwa tunazirekodi wakati mwingine, mtu anasema, mchungaji, bora tu niachane naye, maana huyu hawezi kabisa kubadilika. Bora tu mchungaji niachane naye, bora nimwache aendelee na maisha yake, bora nimwache aendelee kuwa na uhuru wake, maana huyu habadiliki mchungaji, hawezi kubadilika. Nimeshahangaika kila mahali, kwa hiyo hata hapa nimekuja tu ili kwamba tu mchungaji utuombee tuweze kuondoka, lakini bora tu niachane naye. Kwa hiyo kauli kama hiyo inathibitisha ama inadhihirisha wazi kwamba huyu mtu tayari ana mtazamo kwamba haiwezekani tena kuwa na raha kwenye ndoa yangu. Yaani ndio hivyo basi tena, nimeshakosea au labda nimeshaingia kwenye ndoa kimakosa, kwa hiyo haiwezekani tena kuwa na raha. Amejikatia tamaa kabisa, amejikatia tamaa kwamba haiwezekani. Mwingine anasema, mchungaji, mimi nimeamua tu raha nijipe mwenyewe, maana huyu mwanamume au huyu mwanamke hawezi kabisa kubadilika, nimeamua tu raha nijipe mwenyewe. Sasa lengo la ndoa, ukishaingia kwenye ndoa haipaswi kujipa raha mwenyewe. Ukishaingia kwenye ndoa tunapeana raha. Yaani wewe unipe raha na mimi nikupe raha kwenye ndoa. Hiyo ndio mpango wa Mungu. Kwa hiyo ukimkuta mtu amefikia hatua hii kwamba mchungaji, bora tu raha nijipe mwenyewe, hili jamani nimeshalichoka, nimeshaona kwamba alinijali wala aliwezi kunipa raha wala alibadiliki, au huyu mwanamke nimeshamchoka, naona kwamba abadiliki, hawezi kunipa raha, kwa hiyo nimeamua tu raha nijipe mwenyewe. Ukiona wanandoa wamefikia hatua hiyo kwamba kila mmoja anatamani ajipe raha mwenyewe, ujue tayari hapo kuna shida, kwamba ameshaona kwamba mwenzangu hawezi kabisa kubadilika, kwa hiyo bora tu nijipe raha mwenyewe. Lakini mimi nimekuja hapa leo ili niwahakikishie na niwatie moyo kwamba inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kuwa na ndoa yenye raha. Sasa jambo la kwanza kabisa, ili kwamba uweze kuwa na ndoa yenye raha, lazima uanze kukiri, uanze kukiri, uanze kutamka, uanze kuamini kwamba inawezekana. Hata kama unapita kwenye kipindi kigumu kwenye ndoa yako, Lakini uanze kukiri, uanze kuamini, na kile ambacho unakiamini ukikiri, ukitamke, kwa sababu kuna nguvu katika kuamini na kuna nguvu katika kukiri. Ufike mahali useme kwamba kama Mungu aliyeiumba, aliyeianzisha ndoa, mpango wake ni kuwa na raha, haiwezekani mimi ndoa yangu ikose raha. Yaani uwe ni Mkristo ambaye ukiamka asubuhi unakiri hivyo na unaamini hivyo bila kujali mazingira unayopitia, hata kama ni magumu kiasi gani, lakini kila asubuhi na kila jioni kiri na amini kwamba inawezekana, inawezekana. Hata kama nimepita kwenye kipindi kigumu, mwaka umeisha, miaka miwili imeisha, imeisha mitatu, naona kama vile sioni hata dalili, lakini kwa sababu ya neno la Bwana ninaamini na ninakiri na ninatangaza kwamba inawezekana kuwa na ndoa yenye raha. Nataka nikwambie hili jambo la kwanza ni jambo la kiroho la kuamini na kukiri kwamba inawezekana. Haleluya. Naona wengi mmekaa na wake zenu na waume zenu. Hebu mgeukie mwenzi wako, mwambie inawezekana. Mwangalie tu usoni, kwa sababu haya machangamoto mlionayo si mnayafahamu, lakini mwangalie, mwambie pamoja na machangamoto yote haya bado inawezekana. Mwambie kwa sauti, inawezekana kuwa na ndoa yenye kicheko, kuwa na ndoa yenye raha. Kwa hiyo jambo la kwanza, lazima uwe unaamini na unakiri kwamba inawezekana. Sasa katika utafiti wetu kwamba kwa nini watu wengi sana mitazamo yao imeharibiwa. Kwa nini? Kwa nini watu wengi wanadhani kwamba haiwezekani kuwa na ndoa yenye raha? Watu wengi wanadhani hivyo. Jambo la kwanza ambalo tumeligundua ni historia walizo nazo kuhusu ndoa za wazazi wao ambao hawakuishi kwa raha kabisa. Kuna watu ambao wameathirika tu kwenye ndoa zao kwa sababu ya historia walizo nazo, labda kwa wazazi wao, labda kwa ndugu zao, labda kwa wajomba zao, labda kwa watu wao wa karibu ambao wanawafahamu waliowatangulia kwenye ndoa. Wameona vile ambavyo zile ndoa zimejawa migogoro, wameshuhudia wazazi wao wanagombana, hawakai kwa furaha, hawaongei. Amekuwa kwenye nyumba hiyo, amezaliwa, amekuwa mpaka anakuwa mtu mzima, hajaona baba na mama wakikaa pamoja, wakicheza, wakifurahi, wakicheka pamoja. Ameshuhudia tu maugomvi, baba akirudi, mama akirudi ni ugomvi. Ameshuhudia hayo katika maisha yake yote. Kwa hiyo ameathirika kisaikolojia, hata anapoolewa au anapooa anajua tu kwamba naingia tu kwenye ndoa ili tuzae watoto, lakini kwenye ndoa hakunaga raha. Wengi wameathirika namna hiyo kwa sababu ya historia walizo nazo kutoka kwa wazazi au kwa ndugu au kwa watu wa karibu ambao wamewazunguka waliojawa na magomvi. Lakini sababu ya pili ambayo tumeigundua iliyoleta madhara makubwa sana kusababisha watu wengi wafikirie kwamba ndoa tu ni matatizo, ndoa ni shida, ndoa ni ndoano, ni mafundisho potofu kuhusu ndoa ambayo yanafundishwa sana leo. Yanafundishwa sana leo. Mwalimu aliyopita alizungumza kidogo hili jambo hapa kwamba watu wengi wanadaka mafundisho tu kwenye mitandao na wanachukua wanayapeleka kuyafanyia kazi bila kuangalia msingi wa hayo mafundisho, kwamba ni neno la Mungu au ni hisia za mtu ama ni mbinu tu za mtu ili kupata pesa. Kwa sababu sasa hivi kuna walimu wengi ambao wanafundisha sio kwa lengo la kuzijenga ndoa za watu, ila kwa lengo la kupata pesa. Kuna walimu wengi leo wako wanafundisha ni biashara, wako kwenye biashara. Kwa hiyo kabla hajaanza kufundisha anajiuliza kwamba ni kitu gani ambacho Nikikiongea kitawaburudisha wengi, kitawafurahisha wengi, kitavuta watu wengi kunisikiliza. Kwa hiyo anaangalia vitu ambavyo vitawafurahisha watu kusikiliza au vitawapa raha watu kusikiliza, hata kama havina matokeo mazuri katika ndoa za watu. Kwa hiyo wengi wamekuwa wakifundisha, nadhani mmekuwa mkifuatilia na mnasikia. Mara kadhaa nimesikia walimu kabisa ambao wanaaminika ni wakubwa, anaweza akasimama kwa ujasiri kabisa akasema kwamba jamani, katika zama hizi ambazo tumeelimika, zama hizi ambazo tunaelewa vitu vingi, kama unaishi na mume wako akikuzingua, achana naye. Unaishi na mke wako akikuzingua, achana naye, achana naye, usimng'ang'anie. Mafundisho kama hayo yapo. Kwa hiyo hawa watu wanaosikia, vijana wanaoibuka sasa hivi kwenye ndoa wanasikia mafundisho kama haya, wanandoa waliopo kwenye ndoa siku nyingi wanasikia mafundisho kama haya. Kwa hiyo wanaathirika wakijua kwamba kumbe kwenye ndoa ni matatizo tu, ni shida tu. Kwa hiyo ukiona mwenzako anakuzingua kidogo, kimbia, ondoka. Na hiyo imewaathiri mpaka sasa wanaishi kwenye mateso wakiamini kwamba haiwezekani, haiwezekani. Lakini pia shuhuda tunazosikia kutoka kwa wanandoa wengi, unapata shuhuda, umeenda kwenye vikoba kidogo, unapata shuhuda kutoka kwa mama mwenzako, mko kijiweni, unapata shuhuda kutoka kwa baba mwenzako, anakuelezea wanawake walivyo na matatizo, mama anakuelezea wanaume walivyo na matatizo, mko kwenye vikoba, tunapata shuhuda za jinsi ambavyo ndoa zina matatizo, zina shida, zina migogoro. Kwa hiyo shetani ameegemezea upande huo mmoja ili kuwakatisha tamaa wanandoa na kuwafanya wanandoa waamini kwamba haiwezekani. Sasa upande wa pili ambao hausemwi sana, ndio mimi nataka nianze nao leo, kwamba hao wanaokuambia kwamba wanaume wana matatizo tu, matatizo tu, wanawake wana matatizo, matatizo tu, hao wamekudanganya. Aliye mwanzilishi wa hizo ndoa kusudi lake ni kuleta raha. Kwa hiyo huyo mwanamke hata kama ana mapungufu kibao, lakini huyo huyo amekusudiwa akupe raha. Huyo mwanamme ambaye unafikiria na matatizo kibao, huyo huyo amekusudiwa akupe raha. Jambo la msingi namba moja, amini na kiri kwamba inawezekana. Jina la Yesu na libarikiwe. Hilo jambo la kwanza kabisa ni jambo la kiroho, lakini la muhimu sana, la muhimu sana. Jizoeshe kutamka na kukiri, kukiri ushindi kwenye ndoa yako. Acha kukiri udhaifu. Hata kama umeshuhudia ndoa mengi yamebomoka, yamevurugika, usianze kuyaleta kwenye familia yako na kwenye ndoa yako ukakiri hayo. Nyie kwenye ndoa yenu mkiri ushindi daima, kiri ushindi, kiri ushindi daima, kwamba hata kama ndoa ya mjomba ilishindikana wakaivunja mahakamani, lakini sisi ndoa yetu ina raha na itajaa raha. Mnakiri, mnakiri. Na mnafahamu Biblia inasema kwamba aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo unavyojiona na ndivyo utakavyotamka na ndivyo utakavyokuwa. Ukikiri kwamba haiwezekani, itakuwa hivyo hivyo. Ukikiri kwamba inawezekana, itawezekana. Kwa sababu ukiri wako una uhusiano mkubwa sana na kuumba kile kitu ambacho unatamani kukiishi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie kumgeukia tena huyo mwenzako, mwambie inawezekana. Mwambie kwa sauti sasa jamani, mwambie inawezekana. Mwambie tena inawezekana kuwa na raha katika ndoa. Mwambie tukiri ushindi daima. Tukiri kwamba inawezekana daima. Maana ukiri unaumba. Asante sana. Sasa hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, ili ndoa yako iwe na raha. Jambo la pili, naomba ya mambo yashike, ni madogo madogo, lakini nataka nikwambie yanaweza kubadilisha kabisa historia ya ndoa yako. Yanaweza kabisa.
Jambo la pili, ili ndoa yako iwe na raha, anza wewe kumpa mwenzi wako raha. Anza wewe, anza wewe. Si unataka raha kwenye ndoa? Anza wewe, anza wewe. Watu wanapenda sana kuwa na raha kwenye ndoa, lakini tatizo wao hawako tayari kusababisha hiyo raha. Hawako tayari. Kila mtu kwenye ndoa anataka atendewe tu na mwenzake, atendewe na mwenzake. Anatamani mwenzake ndio ampe raha, mwenzake ampe raha. Lakini kama wewe hauko tayari kuanzisha hiyo raha, unataka mwenzako akupe raha, nataka nikwambie utangoja sana, hautaipata hiyo raha. Hili ni janga kubwa, ni janga kubwa kwenye ndoa. Kila mmoja ana madai kwa mwenzake, ana madai kwa mwenzake. Unajua mwenzangu hanitendei 1 2 3. Unajua mwenzangu hanifanyi niwe na furaha. Unajua mwenzangu hanitendei mambo mema. Unajua mwenzangu hanifanyi hivi na hivi. Maneno kama hayo. Hilo ni janga. Ukisubiria akutendee, kumbuka pia na yeye kule anakusubiria umtendee. Kwa hiyo mtasubiriana sana. Maana wewe unamsubiria na yeye anafanyaje? Anakusubiria. Kwa hiyo dawa sasa ni kuanza wewe. Hebu njoo mke wangu hapo sasa. Niwape mfano mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nimeandika hivi: hupendi kudharauliwa, anza wewe kumheshimu huyo mwenzi wako. Anza wewe, kuliko kila saa usimame na uanze kumlaumu kwamba mbona, kwa nini unanidharau, unanidharau, haunisalimii vizuri, hauniongei vizuri mbele za watu, unanisalimia upigi magoti na nini, unanidharau. Yaani kama wewe hupendi kudharauliwa, badala ya kudai hiyo heshima kwanza kwa mwenzako, anza wewe kumuonyesha heshima. Jamani, haleluya! Anza wewe. Naposema anza wewe hapa, anza wewe hapa, nazungumza na mwanamume, nazungumza na mwanamke, sawa sawa eh? Maana yake kama akianza huyu ameanza, na mimi huko nasema naanza mimi, nikianza mimi na yeye akaanza, automatic tunatendeana mema, automatic tunapeana raha. Lakini kama nikimngojea na yeye ananingojea, tutangojeana sana. Kwa hiyo anza wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mnanielewa watu wa Mungu eh? Anza wewe. Kila mtu akisema naanza mimi, naanza mimi, usiondoke mke wangu, subiri kidogo. Kila mtu akisema naanza mimi, naanza mimi, maana yake hapo itakuwa ni kama kushindana kupeana raha. Ni kushindana kupeana raha. Matokeo yake mnaikuta mnapeana raha, mnapeana raha. Maana kila mmoja anataka aanze yeye, aanze yeye. Kwa hiyo lawama zitapungua, maana kile unachokipenda utaanza kumtendea mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Hupendi kudhalilishwa mbele ya watu, anza wewe kutokumdhalilisha huyo mwenzi wako. Sio wewe upendi kudhalilishwa, alafu wewe ukikaa kwenye vijiwe huko unamdhalilisha mwenzako. Hiyo kitu haiji. Anza wewe. Sawa sawa eh? Hupendi kufokewa fokewa, iwe mbele ya watu au hata mkiwa peke yenu, hupendi kufokewa fokewa. Anza wewe kutokumfokea mwenzako. Kama amekosea, ongea naye kwa heshima, kwa hekima, utamrejesha tu. Hupendi kufokewa, anza wewe kutokumfokea mwenzako. Lakini wewe unamfokea, unamfokea, alafu unataka yeye asikufokee. Hiyo kitu haiji. Hiyo kitu haikutani.
Mtaendelea kuachana, mtaendelea kuwa mbali, hamtapeana raha na mtaendelea kuchukia maisha ya ndoa, lakini kumbe ni wewe tu kuamua kuanza wewe. Semeni amina. Semeni amina wanandoa. Upendi mwenzio avae hovyo hovyo, anza wewe kuwa smart. Bwana Yesu asifiwe. Sio unamshinikiza tu bwana, mbona unavaa ovyo? Mbona unavaa ovyo? Lakini wewe mwenyewe unayemshinikiza, wewe mwenyewe uko ovyo. Upende mwenzio awe rafu, anza wewe kuwa smart. Alafu ukianza wewe na yeye kule, na yeye si ameanza yeye, matokeo yake wote mnakuwa smart. Kwa hiyo anza wewe. Upendi mwenzio awe mvivu, anza wewe kuchakarika. Anza kuchakarika. Sio unachapa usingizi mpaka saa 4 alafu unamwamsha tu, bwana wewe amka nenda kafanye kazi. Amka sio nenda kachakarike. Wewe umepiga usingizi. Hapana. Anza wewe. Na mkishindania kuanza, maana yake mtajikuta mnashindania pia hata kuamka, mnashindania pia kufanya kazi, mnashindania kufagia nyumba, mnashindania kupika, mnashindania si kufagia, kwa sababu kila mmoja anasema naanza mimi, naanza mimi. Kwa hiyo kila mmoja akianza yeye, matokeo yake mnapeana raha. Haleluya. Hupendi mtu mwenye mahasira hasira. Anza wewe kudhibiti hasira yako. Hupendi atoe siri za chumbani. Anza wewe kutunza siri zenu za kule chumbani. Unapenda mwenzio awe na maneno matamu, anza wewe kumpa maneno matamu. Anza wewe. Usiseme tu kama mwenzangu ana maneno makavu, hana maneno yenye ladha. Wewe anza. Ukianza wewe na yeye anza na yeye kule, matokeo yake mtapeana maneno matamu. Hii izungumze mke wangu. Hii izungumze.
Haleluya. Hapa kuna point anasema upendi mwenzako awe mchafu, anza wewe kuwa msafi wa mwili, chumbani. Haleluya. Haleluya wanandoa, mwambie mwenzako anza wewe. Usafi jamani, wababa tupo. Haleluya wababa, CMF. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, haya mambo kwenye ndoa ni mambo madogo madogo, lakini tukasimama kila mtu kwenye nafasi yake, yanaleta raha sana, yanaleta ladha sana kwenye ndoa. Unajua ndoa inahitaji vitu vingi vidogo vidogo kama hivi ambavyo tumejifunza mali hapa. Ni kwanza tu kumtendea mwenzio. Yaani usianze kumwambia mbona hujatandika, mwalimu aliyepita amesema hapa. Yaani issue ni ndogo ndogo tu, ni kutokana na mila na desturi. Basi unakuta kwa sababu hiyo ni ya mwanamke, basi unamwachia mwanamke. Kuna vitu vingine msaidie. Wewe si mke wako jamani, rafiki yako, mpenzi wako, yani ndio huyo. Bahati nzuri sisi tuliokoka, yani kama ni mke ndio huyo huyo, hauna mwingine. Kwani usimpe raha akajisikia kweli nimeolewa au nimeoa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anza wewe kumtendea mwenzako na utakuwa na raha kwenye ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye maneno matamu jamani, hapa tunatakiwa tujue kuhusu elimu kati ya mwanaume na mwanamke. Tunatofautiana. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake tunapenda sana kuambia maneno mazuri matamu, si ndio akina mama eh? Asubuhi, yani salamu yetu nyie wa baba, asubuhi salamu yenu kwetu ni maneno mazuri, umemaliza kila kitu. Yaani hiyo mama utakuta anafanya tu mambo yani kwa mchezo. So asubuhi umeamka, yani wewe baba ndo uko busy kufunga tai, maana hapa zoezi la tai hapa tumefanya hapa. Uko busy kufunga tai, yani kifungo unafungia kule, hata hujamjulia hali mke wako. Hapo mloka mme na mke hapo. Anza, mshike hivi. Mshike, wewe si ndio wako. Yaani kuna wengine mnaishi kama mgambo. Yaani tupo kiroho sana.
Yaani huyo ndo mpenzi wako, mjulie hali. Asubuhi ukiamka sio na kurupuka. Usikurupuke asubuhi, amka, mjulie hali, mshike hivi, unajisikiaje? Hasa sisi wakina mama tunajisikia vizuri sana hivyo, japo na sisi pia tunatakiwa tuwafanyie hivyo wakina baba pia. Sema najisikia vizuri wakina baba eh? Sio mama kakurupuka tu, wewe Jadeli sijui nini huko eh? Unaanza na huyo hapo jirani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuanze sisi kujuliana hali, kujua ameamkaje, sio huko umeshafika kwenye mwendo kasi kule, hivi mke wangu hivi uko vipi, umeamka uko salama kwenye mwendo kasi, upo kazini, alafu mume wangu ujue chai sija nani, utawasha hapo gesi hapo kweli? Tuanze asubuhi kama ya jambo lolote, mume wako kwanza, mke wako kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amina. Mungu awabariki. Naomba niishie hapa. Aje aendelee na pointi nyingine, mimi nitaendelea na pointi inayofuata hapo.
Nisaidie kumwambia tena mwenzako, anza wewe, alafu mwambie na mimi naanza. Kwa hiyo unapenda mwenzi wako awe na maneno matamu, anza wewe kumpa maneno matamu. Unapenda mwenzio akutambulishe vizuri kwa ndugu na rafiki zake, anza wewe kumtambulisha vizuri. Sawa sawa, eh? Unapenda mwenzio akutambulishe vizuri kwa ndugu na kwa rafiki na jamaa, anza wewe. Anza wewe. Unapokutana na marafiki zako huko na mme wako, unamtambulishaje? Unapokutana na marafiki zako huko na mke wako, unamtambulishaje? Anza wewe. Unapomtambulisha, mtambulishe vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Yaani onyesha umma kwamba hakuna kama huyu. Yaani huyu ndio namba moja kwangu, huyu ndio mwenyewe. Tambulisha vizuri. Kwa hiyo unapoanza wewe na yule mwingine akaanza, matokeo yake mnatambulishana vizuri. Na mnapoendelea na haya maisha, kutambulishana vizuri, kuongea vizuri, maneno mazuri, kutiana moyo, kila mmoja anaanza, kila mmoja anaanza, mwisho wa siku mnajikuta hiyo ndoa imejawa na raha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Unapenda mwenzio akusifie mara kwa mara mbele za watu na hata mkiwa peke yenu, anza wewe. Unapenda akupende, anza wewe. Raha kwenye ndoa haiji kirahisi rahisi, inabidi ulipe gharama, na gharama yenyewe ni hiyo ya wewe kuanza. Kile kitu ambacho unakitamani kitokee kwenye ndoa kianzishe wewe. Unapenda usafi ndani ya chumba, hata kama ni mwanamme, anza wewe. Usiwe tu mtu wa kufokafoka, anza wewe. Hata kama unaenda kazini siku hiyo kurupuka mapema, hata saa 10 usiku, amka. Wakati amelala unaamka, anashangaa unapiga deki chumbani. Nataka nikwambie, ukianza wewe na yeye pia akaanza, hicho chumba kitakuja kiwe kichafu. Bwana asifiwe. Lakini kama ukikaa tu ukadai kwamba mwenzangu afanye hivi, mwenzangu afanye hivi, mbona afanye hivi, mbona afanye hivi, utadai na yeye kule anadai, matokeo yake hamtakuja kukutana hapo katikati. Lakini akianza yeye na wewe ukaanza, mnakutana hapo katikati, automatic mnapeana raha. Tuko pamoja eh? Tuko pamoja jamani? Kwa hiyo usimngojee mwenzako akutendee, usimsubirie mwenzako akutendee, anza wewe kumtendea. Mnanielewa watu wa Mungu eh? Mnanielewa watu wa Mungu? Yaani usingojee tu kwamba nasubiria anitendee, nasubiria. Maana hao ndio watu wanaosubiria, ndio wana makesi mengi kwamba mchungaji, mimi tangu Januari hajawahi kunifanyia hivi, mimi si tangu mwaka jana hajawahi kunifanyia hivi. Na mara nyingi mnakuwa hata na diary unaandika makosa yote anayokufanyia mwenzako, lakini ya kwako huwa huyaandiki. Yale unayomkosea huwa huyaandiki, unaandika yale tu aliyokukosea mwenzako, mpaka diary imejaa kuanzia Januari mpaka mwezi wa 6, imejaa makosa kibao aliyokufanyia mwenzako. Mbona ya kwako hatuyaoni? Hapana. Badala ya kuanza kuangalia mwenzako tu anakukosea vipi, basi angalia wewe unamkosea vipi, alafu anza kumfurahisha mwenzako Kwa sababu ukianza wewe na yeye akianza mambo yatakuwa sawa sawa. Wagalatia sura ya 6 mstari ule wa 9. Wagalatia sura ya 6 mstari ule wa 9. Hebu turudie wote kwa sauti. Sema tena, tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia nini? Roho. Tusichoke, tenda tu mema kwa mwenzako, tenda mema kwa mwenzako, tenda mema kwa mwenzako. Hata kama amekosea, mtendee mema, mtendee mema. Na yeye kule pia naye akazani akutendee mema. Hiyo ndoa itakuwa ni paradiso ndogo hapa duniani. Kwa hiyo jambo la pili, ili ndoa yenu iwe na raha jamani, usisubiri mwenzako akupe raha, anza wewe kumpa raha. Jambo la tatu, mpe nafasi. Mpe nafasi. Mke wangu Sara, hii nataka uizungumze wewe hii. Mpe nafasi. Andika tu hivyo, mpe nafasi. Ataifafanua, utaelewa jinsi ambavyo ni ya muhimu sana katika ndoa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mpe nafasi huyo mwenzi wako. Huyo ndio raha yako. Huyo ndio lazizi wako. Usipompa nafasi huyo, itakuwaje unafikiri kwenye hiyo ndoa yenu? Au yeye atajisikiaje? Bwana Yesu asifiwe. Mpe nafasi ya kueleza hisia zake. Awe huru, awe free. Wewe ndio mpenzi wake, wewe ndio rafiki yake, wewe ndio mtu wake wa kwanza. Hebu mpe nafasi ya kueleza hisia. Kuna wakati kuna mwenzako anakuwa hajisikii vizuri, amekutana na changamoto labda kazini, kwenye biashara, ndugu, marafiki. Anapokuambia, eza mke wangu, labda kuna jambo nimepitia hili na hili, au mume wangu kuna hili, hebu jali kile anachokuambia. Usimwambie ah, bwana unajua kama nilivyosema hapo mwanzoni, tunatofautiana. Sisi wanawake mara nyingi kitu kidogo unakuta tunaumia sana. Wanaume tunasemaga sometimes waga kama vile yani ndio Mungu alivyowaumba hivyo. Kuna mambo mengine mnaonaga tu kawaida, hilo tu hilo bwana mke wangu hilo, mbona hivi dogo, lakini anapokuelezea akionyesha zile hisia kwamba imemuumiza, hebu na wewe jaribu kuonyesha kwamba na wewe kile kitu kimekufanyaje, kimekuumiza, ni kimekuingia na umemuelewa kwamba ameumia. Kwa hiyo mpe nafasi aeleze hisia zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye utafiti wetu kwenye ndoa nyingi sana unakuta mtu anakuambia ah, mimi bwana mme wangu au mke wangu, yani naishi naye tu hivyo hivyo, nimeamua kumchukulia tu, sasa nitafanyaje? Ukisikia mwanandoa anaongea hivyo, ujue kuna kitu alikuwa anakitamani kutoka kwa mwenzi wake akipate, lakini kwa sababu ya huyo mtu ya kuwa na misimamo fulani fulani, anashindwa kumpa nafasi mwenzi wake kumweleza kwamba labda kuna hili napenda, hili sijisikii vizuri, hili ukinifanyia kwa kweli ninaumia. Yaani kila mtu akikwambia wewe unakuwa ni haujali, unaambia ah, yani endelea tu na maisha yako, mbona jambo la kawaida hili itaisha tu. Lakini kwa mwenzako anaumia, na unakuta wanandoa wengi wanabaki na maumivu moyoni. Aidha ni mwanaume au mwanamke, anabaki na maumivu ya muda mrefu moyoni. Mwisho wa siku wengine unasikia hao wanaumwa pressure, wengine wanaangua kwa sababu ya yale maumivu, kwa sababu mwenzake hampi nafasi. Na kisaikolojia wanasema kwamba wanawake waga wanaongea sana. Kwa hiyo wanaume, niongee hapa kwa niaba ya wanawake wenzangu, msichoke kutusikiliza. Wanasema mwanamke ana maneno sijui elfu ngapi kwa siku, sijui 25,000, sijui elfu ngapi kwa siku hii moja. Mwanaume ana maneno yake tu 3,000, yani kamaliza. Kwa sababu mwanamke anataka kuelezea kutoka hapa mpaka afike pale kwenye daraja, ataanza nilivyotoka hapa nikakutana na bodaboda hapo, hiyo bodaboda yani nusu imgonge yule mtoto, nikaenda nikakutana na bajaji. Lakini mwanaume sasa, mimi nilivyotoka kanisani nikafika pale kituoni, mwendokasi ikaja nikapanda. Lakini sisi mpaka tuelezee tulichokikuta, lakini point mpaka ufikie ile point, yani umeshaongea. Sasa kuna wanaume wengine wanaona kama vile yani kama unapoteza muda, lakini ndivyo hivyo Mungu amefanyaje, ametuumba. Kwa hiyo mpe nafasi mwenzako pia Katika kujieleza nini anapenda, nini apendi, anajisikiaje, wapi ukimshika anajisikia vizuri, wapi ukimshika anajisikia vibaya. Mpe nafasi, wewe ndio kumpa raha, hakuna mwingine. Kwa hiyo anapokuambia jambo, hebu msikilize. Bwana Yesu asifiwe wanandoa. Bwana Yesu asifiwe wanandoa. Mpe nafasi mwenzi wako wa kukurekebisha. Kuna watu wengine wana misimamo ambayo haina tija wala haina faida. Anapokuambia baba, mume wangu hili jambo hivi na hivi mbona haina faida kwetu, au mke wangu hili jambo haina faida, mpe nafasi, msikie. Huyo ndo mume wako, huyo ndo mke wako. Yaani kupitia huyo ndio mtatoka kimaisha kwenda hatua nyingine. Sasa usipompa nafasi ya kumsikiliza, yeye akabaki na jambo lake na maumivu yake moyoni, na anaona kabisa hili jambo tukilifanya linatuletea faida kwenye ndoa yetu, wewe umebaki na msimamo wako, basi anabaki hivyo hivyo kwamba ngoja tu nimvumilie mwenzangu, sasa nitafanyaje? Ndo ameshaamua kuwa hivyo. Kwa hiyo anaishi na wewe kwa kukuvumilia. Kwa nini? Kwa nini asiishi na wewe kwa raha? Usimfanye mke wako au mume wako aishi na wewe kwa kuvumilia, kwa maumivu, kwamba nifanyeje ndio yuko hivi. Hapana. Kwa hiyo kuna mambo ambayo unaweza ukabadilika, japokuwa kuna mengine tumejifunza wakati fulani kuna tofauti na matatizo, kuna mengine ni nature ya mtu, lakini pia kuna mengine ambayo unaweza kufanyaje ukabadilika, inawezekana. Na hata yale ambayo unaona kwako ni magumu, ukimwomba Mungu inawezekana akabadilika huyo mwenzi wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mpe nafasi ya kupanga mambo, usipange peke yako. Mpe nafasi katika kutekeleza, using'ang'anie kutekeleza kila kitu peke yako. Jamani wanandoa, kuna watu yani wao, yani jambo ni yeye, kila kitu ni yeye, kila kitu ni yeye. Yani kama ni mume anashangaa tu surprise, kama ni mke naye anashangaa tu ni surprise imetokea. Na kwenye jambo gani unaweza kulifanya kumbe mwenzako likamuumiza. Kwa mfano, labda kujenga nyumba. Mmejenga nyumba yenu, kupaka rangi tu, mshirikishe mke wako, unapenda rangi gani hapo tuweke. Yaani sio tu umejenga basi rangi ni wewe umeamua, aidha ni mama au ni baba umeamua kupaka rangi hii, kuweka tiles hizi. Kwa mwenzako alikuwa anatamani kuweka tiles fulani au iwe mandhari fulani pale mlipojenga, lakini kwa sababu kila jambo umeamua kufanya wewe, kwa hiyo mwenzako tu anakubali tu. Kumbuka huyo uliye naye ni mtu jamani, ana maamuzi, ana utashi, ana akili pia. Yaani haujaoa robot wala haujaolewa na robot. Kwa hiyo usimpelekeshe pelekeshe, yaani mpe nafasi na yeye ajisikie na mimi nipo na mpenzi wangu, nipo na mme wangu, nipo na mke wangu, ananishirikisha. Hata akiingia kwenye ile nyumba naona kwamba na mimi hapa nilitoa nini, mchango fulani. Bwana Yesu asifiwe. Mpe nafasi ya kuongea, tena utulie, umsikilize mpaka ajue unamsikiliza. Na hii waga ni shida kubwa sana. Kuna mmoja, mama mmoja akati anaongea, baba akawa yuko busy na simu. Yuko busy. Kila siku akimueleza baba yuko busy tu, yani anaambia Tena ndo amekaa kwenye kochi kaeka na nini kabisa huyo baba. Mama akajieleza, yani amekutana na vitu ambavyo vimemletea msongo wa mawazo. Yani vimemkera kwenye moyo. Anakuja sasa, ngoja nimuelezee mume wangu sasa. Yaani baba ndo kwanza anashikwa na remote kabisa, anabadilisha, anaangalia mpira Manchester United. Yaani mama, yani wao. Sasa mama nani hilo nalo hilo. Mwenzako kaumia. Mpe nafasi, msikilize. Tena ajue unamsikiliza, unaitikia, sio ile ya kumtia moyo, sio Ambia, oh, kwa hiyo ulivyoenda kazini, mimi ni mwalimu. Kwa hiyo ulivyochelewa asubuhi, mwalimu mkuu alikusema. Akanisema. Hey, asa ikawa, yani na wewe uliza swali ambalo yani hajue kwamba uko naye pamoja. Sio tu nini. Mwambie mwenzako nini. Nisikilize. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho wa siku yule mama akachukua simu, ilikuwa ya bei, akaipasua. Yaani akaona huyu baba yuko busy na simu sana. Akashikwa hasira sasa. Na hao watu wameokoka. Akachukua simu akaifanyaje? Akapasua. Wengine hadi ma iPad haya yanapasuliwa kwa sababu mtu anajieleza wewe uko busy. Na hizi simu wapendwa, Mungu atusaidie. Yaani Mungu atusaidie kweli kweli kwenye kumpa nafasi huyo mwenzi wako simu. Japokuwa kuna point huko tutaongea kwa habari ya kutokunyimana, lakini naomba niongee kidogo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta mtu mwenzio amekuja. Jamani, nyie wa baba hata akina mama pia wapeni nafasi waanzishe, wala sio ajabu. Na wewe mama wala usiogope kuanzisha. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta mwenzio yupo anahitaji, kwa sababu tendo la ndoa jamani, hitaji kubwa si ndio hilo kwa wanandoa eh? Hilo ni hitaji, yani nisemeje? Kuna mwanangu mmoja anasema tendo la ndoa si ndio hitaji lenyewe kabisa kwa wanandoa, si ndio eh? Sasa unakuta mwenzio anahitaji tendo la ndoa, wewe uko bize na simu. Tena ndo kwanza nimeingia YouTube, umemuona fulani. Yaani mwenzako yuko busy, unamuona kabisa na unajua kabisa, lakini ndio kwanza umemuona fulani. Tena mtu naye bora mtajie basi hata mchungaji fulani anahubiri. Unamtajia mstaa fulani huko ambaye yani hata hujui mwanzo wake wala mwisho wake. Weka pembeni simu, mpe nafasi mwenzi wako. Ibada iendelee. Kwani simu si ipo? Kwani hiyo YouTube ukiweka pembeni sijui ukazima data, ukija kuwasha si utaingia kwenye YouTube utamtafuta huyo huyo unayetaka kumwangalia. Mpe nafasi mwenzako, usijifanye uko busy. Na sisi walokole sasa hivi tunaifanya tuko busy na maombi. Haleluya Baba nakushukuru sijui nini. Mpe nafasi mwenzi wako anapohitaji ibada. Haleluya. Tutafika huko tu, kuna pointi huko huko mbele, sitaki kuigusa sana hapa. Baba mchungaji asije akanina nini. Haleluya. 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 Jamani tumeokoka. Sisi si wanandoa hapa. Kuna mtu ambaye yuko kwenye ndoa hapa? Mpe nafasi, msikilize, usimfanye mwenzi wako kuwa roboti. Kumbuka naye ni mtu, ana maamuzi yake ambayo yanaweza kuwa tofauti kabisa na ya kwako, na huenda maamuzi yake yakawa mazuri kuliko ya kwako. Na mimi ninaamini kabisa ukimpa nafasi mwenzi wako akikushauri, lazima hilo jambo itakuwa ina faida kwenu. Hakuna mume au mke akupa ushauri ambao hauna faida kwenye maisha yenu, kwenye ndoa yenu, kwa familia yenu, kwa watoto wenu na kwa maendeleo yenu kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe wanandoa. Kwa hiyo usitake tu afate mawazo yako, mpe nafasi atoe mawazo yake. Misimamo isiyo na tija iking'ang'aniwa kwenye ndoa inaondoa raha. Kubali kubadilika. Kuna misimamo kwa kweli mingine haina faida kabisa kwenye ndoa. Kwa hiyo mpe nafasi mwenzi wako anapokuambia hiki, my dear wangu, mume wangu, majina yale mazuri mazuri anakutajia pale yote, mpe nafasi ili mwenzako apate raha. Ina maana kuna kitu anakikosa kwako, kuna kitu anakimisi kwako ambacho kinamsababisha akose raha. Kwa hiyo anapokuambia msikilize, mpe nafasi. Bwana Yesu asifiwe wanandoa. Mwambie mwenzi wako nipe nafasi. Barikiwe. Karibu baba. Mimi siwezi kuongea sana, nimemaliza hiyo.
Asante sana jamani. Hiyo pointi ya mpe nafasi mwenzi wako ni pointi ya muhimu sana, ni pointi ya muhimu sana. Sio ukishaamua jambo lako hutaki kubadilishwa. Hebu yashike haya mambo machache hapa, niyarudie tena. Mpe nafasi mwenzi wako ya kukubadilisha kutoka kwenye misimamo isiyo na faida kwenu. Mpe nafasi. Mpe nafasi mwenzi wako kukubadilisha kutoka kwenye misimamo isiyo na faida kwenu. Mpe nafasi. Using'ang'anie misimamo yako, kwa sababu kwanza unajua wewe huoni kisogo chako. Kwa hiyo unaweza ukafikiri uko salama, unaweza ukafikiri misimamo yako ni mizuri, lakini kumbe sio mizuri. Kwa hiyo mpe nafasi. Lakini pili, mpe nafasi katika kupanga mambo. Usipange tu peke yako. Tatu, mpe nafasi katika kutekeleza mambo. Using'ang'anie kutekeleza kila kitu peke yako. Nne, mpe nafasi ya kukushauri.
Mpe nafasi ya kukushauri. Usijifanye wewe ndio unajua kila kitu. Mpe nafasi mwenzi wako ya kukushauri. Na unajua hakuna mtu ambaye hana kitu kizuri. Hakuna. Hata huyo unayemwona kwamba mara nyingi anaongea pumba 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 pumba, mpe tu nafasi. Katika pumba 10 atatoa point 2 za maana zitakazowavusha kwenye maisha yenu yote. Kwa hiyo sikiliza tu pumba zake, zisikilize, lakini ndani ya pumba hizo hizo kuna pointi za kuendesha maisha yenu, mtazifurahia. Kwa hiyo mpe nafasi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mpe nafasi ya kusema hapana. Hii ya muhimu sana. Mpe nafasi ya kusema hapana kama kitu anaona hakifai. Usimzibe kinywa, mpe nafasi. Kama kitu anakiona hakifai, mpe nafasi aseme hapana. Maana kuna shida hiyo kwenye ndoa. Unamtishia mwenzi wako mpaka anaogopa kusema hapana kwenye kitu ambacho anaona hakifai. Lakini ukimpa nafasi atakuwa huru, na akisema hapana italeta raha kwenye ndoa yenu. Lakini mpe nafasi mwenzi wako ya kucheza na wewe. Yaani hapa namaanisha usiwe askari nyumbani, usiwe meneja nyumbani, usiwe mgambo nyumbani. Mpe nafasi mwenzi wako ya kucheza na wewe. Bwana asifiwe. Unajua maisha ya ndoa yana vitu ambavyo wakati mwingine ni kama vya kitoto, lakini hivyo ndio vinaletaga raha kwenye ndoa. Kuna watu wakishaona kwamba wameelimika sana, labda wamesoma sana, ana kazi kubwa na nini, anataka aonyeshe userious kila mahali mpaka nyumbani. Hapana, ukiwa na mwenzi wako mpe nafasi ya kucheza na wewe, mpe nafasi ya kufurahi pamoja na wewe. Hata wakati mwingine pale nyumbani mnaweza mkakaa pale kwenye uwanja mkacheza hata mpira mkafurahi, hata chumbani mkacheza mkafurahi. Cheza pamoja, yani inaongeza raha katika maisha ya ndoa. Kwa hiyo usimzibe sana mwenzako, mpe nafasi, kwa sababu huyo ana sehemu kubwa ya kukupa raha katika ndoa yako. Inua mikono yako juu namna hii, alafu kila mmoja tunaenda mbele za Mungu, muombe kwa ajili ya mambo haya matatu. Nimekuambia kwamba sio rahisi kivile, tunamhitaji Mungu na nguvu zake atusaidie. Jambo la kwanza, pamoja na changamoto nyingi ambazo tunaziona kwenye ndoa huku na kule, ndoa zina matatizo, lakini sisi tunapaswa kuamini kwamba inawezekana kuwa na raha katika ndoa. Inawezekana, pamoja na ndoa nyingi kuvunjika, pamoja na migogoro mingi tunayosikia kwenye ndoa huku na kule, usiku na mchana, pamoja na ndoa nyingi kuwa ni vilio, ni kama jehanamu ndogo, lakini sisi hatutaambatana na hao watu, hatutaamini kuhusu haya matatizo, kuhusu hiyo migogoro iliyojaa kwenye hizo ndoa. Sisi tunaamini kwamba inawezekana kuwa na raha katika ndoa, na tunaamini kwa sababu sio kwa nguvu zetu, sio kwa uwezo wetu, ni kwa msaada wa Bwana anaweza kutusaidia tukawa na raha katika ndoa zetu. Lakini jambo la pili tumejifunza hapa kwamba anza wewe. Naomba katika maombi haya mafupi, jiombee, jiombee, mwambie Mungu, naomba unisaidie. Badala ya kungojea mwenzangu anipe raha, naomba uniwezeshe, nianze mimi kumpa raha. Hata nikitoka hapa kwenye hii semina, nianze kumpa raha. Hata wakati mwingine nimuulize kwamba ni kitu gani unapenda, ni kitu gani ambacho nikifanya kinakupa raha, na baada ya kugundua basi kifanye, umpe raha. Anza wewe katika jina la Yesu, anza wewe. Lakini mpe nafasi, mpe nafasi mwenzi wako, mpe nafasi ya kuongea, mpe nafasi ya kujieleza, mpe nafasi ya kushauri, mpe nafasi ya kurekebisha katika maisha yenu ya ndoa. Usimbane mwenzi wako, mpe nafasi, maana haya mambo yanaweza kuleta raha katika ndoa. Baba, nakushukuru, asante kwa ajili ya wanandoa hawa, Asante kwa ajili ya somo hili ambalo linaendelea. Tumefika nusu ya somo hili, lakini yale ambayo tumeshajifunza, ninakuomba kwamba ukatusaidie sote kwa pamoja, tukayakamate na tukayaishi, na yakalete mabadiliko katika ndoa zetu, katika jina la Yesu. Kama tulikuwa na mitazamo mibovu kwamba haiwezekani kuwa na raha kwenye ndoa, Bwana, badilisha mitazamo yetu. Tuwe ni watu wenye mitazamo ya kibibilia, tuwe ni watu wenye mitazamo ya kiungu, kwamba hakuna gumu lisilowezekana. Na kwa sababu tunakuamini Mungu wa yasiyowezekana, Mungu tuendelee kutamka na kukiri na kuamini daima kwamba inawezekana, inawezekana kufurahia maisha ya ndoa, inawezekana kuwa na raha kwenye ndoa, inawezekana kujisikia vizuri katika ndoa, inawezekana katika jina la Yesu. Na utusaidie kwa pamoja, kila mmoja wetu aanze yeye, aanze yeye, kila mmoja wetu aanze yeye kuleta raha kwa mwenzi wake katika jina la Yesu. Badala ya kudai kwa mwenzi wako ili akupe raha, anza wewe, na neema ya Mungu ikutoshe, neema ya Bwana ikutoshe katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru kwa sababu umetuleta mahali hapa ili ututengeneze, umetuleta mahali hapa ili utupe maarifa, na tukiondoka hapa tutaondoka na furaha isiyo kifani. Tutaanza kufurahia maisha ya ndoa zetu, kwa sababu neno lako haliji bure katika maisha yetu, linakuja kwa lengo la kutuinua na kutupa furaha daima maishani, katika jina la Yesu. Amen and amen.